Siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wakati, tupige shangwe na vigelegele, tumwalike mnenaji. Wapi shangwe na vigelegele?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mmoja wapo kumshukuru Mungu. Amenilinda, ameniwezesha hadi nimepata kunena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu wa maneno. Kifungu chetu cha leo kitatoka Zaburi 84 kuanzia mstari wa 8.
84, 84, 8, 84.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Baba, nasema ni asante, umetuwezesha Mungu, umetulinda, umetupatia nguvu na uhai siku hii ya leo Bwana. Ikiwa ni siku yako ya Sabato, tumeacha kazi zetu tunakuja kukuabudu Mungu. Tazama Babangu uliye juu mbinguni, tunahitaji ukatutakase na ukatusamee kila tendo lolote tulilotenda kinyume na wewe Bwana. Na ukatuongoze tutakapoenda kunena na watoto wako Bwana. Ukanipatia tafasiri wa neno hili Jehova, ukaniongoze jinsi upendavyo Mungu, kwa kuwa ni Mungu na anaweza kila kitu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kuamini. Zaburi 84.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 84 mstari wa 8 inasema, Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu. Ee Mungu wa Yakobo, usikilize. Ee Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame uso masihi wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mstari wa kwanza anasema, E Mungu, E Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi unayoyaomba hapa Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie ikifika kipindi watu wanaomba, ukiomba usifikirie maombi yako yanaenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu anayesikia maombi yako na atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani na ukiamini kwamba Mungu anaweza, na yale maombi unayoyaomba ukiamini Mungu atamfikia, yatamfikia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja katika nyumba ya Mungu ni bora kuliko siku elfu. Bwana Yesu asifiwe. Zile siku nyingi ulizokuwa huko nyuma ulikuwa unatenda dhambi, lakini hii siku ya leo umeacha kazi zako umekuja katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ichukulie kama ni siku bora kuliko zile siku ulizokuwa unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ichukulie kama ni siku ya baraka na siku ya maajabu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Endelee.
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana hatatoa neema na utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni jua na ngao. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapoona giza, Mungu atakuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida unapoona umefika mwisho, Mungu yuko na atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye ngao yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale watesi wako wanaporusha mikuki, Mungu atakukinga. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda katika kile kitu unachokitaka cha Bwana, Mungu hata kunyima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaenda katika ukamilifu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe, hautonyima kitu chochote unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba utakalo na utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Ee Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunaambiwa heri mwanadamu anayemtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ole wako wewe unayemtumainia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ametuumba hapa duniani tuje kumwabudu yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuombe.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Yesu, tunasema ni asante Mfalme. Tazama Jehova, tumekuona katika kipindi hiki kilichopita. Tazama Jehova, imefika wakati mwingine wa kwenda kukutolea masia. Tazama wengine Jehova anakutolea kwa ajili ya maisha yao, wengine anakutolea kwa ajili ya masomo yao Baba, wengine anakutolea kwa ajili ya wazazi wao Baba. Yeyote atakayeenda kutoa mahali hapa Baba, wacha Bwana akamzidishia sawa sana matamanio yake katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.